Baada ya Kenya kupata uhuru kutoka kwa wakoloni mnamo tarehe 1 Juni mwaka 1963, taifa mpya la Kenya likazaliwa. Viongozi wengi walikula kiapo baada ya wao kupigania uhuru wa Kenya kwa miaka mingi. Hayati Mzee Jomo Kenyatta akaapa kama waziri mkuu wa taifa la Kenya.
Uhuru! I, Jomo Kenyatta, being chosen and admitted to the cabinet in Kenya, do swear that I will be true and faithful to Kenya.
Uongozi ukabadilika, katiba mpya ikatumika, bendera rasmi ya Kenya ikabebea. Wakenya wakaanza kuvuna matunda ya uhuru chini ya baba wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta, aliyezuiliwa miaka kadhaa gerezani wakoloni kwa kile walikidai kuwa alikuwa mkuu wa kundi la Kenya Land and Freedom Army inayofahamika kama Mau Mau.
Must show the world that some of them has been wrong, that some of them have misunderstood us, and it's only by our action they will know that we mean business.
Siasa ambazo ni tofauti na za hapo awali kabla ya uhuru kupatikana zikaanza kuonekana. Hayati Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga wakaanza kutofautiana kisiasa. Chama cha KBU kikabuniwa ambacho kiranja wake alikuwa marehemu Jaramogi Oginga Odinga. Jaramogi Oginga Odinga badala ya kuwa msaidizi mkuu wa Jomo Kenyatta aligeuka na kuwa mpinzani mkali wa Kenyatta. Mkutano kadhaa ilipoandaliwa pasi Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga kutana kwenye jukwaa moja, jeje za maneno yangeshuhudiwa baina yao.
Nyangareka ni nyangareka wa KPU wanathubutu kuja hapa na kusema sema maneno machafu machafu. Mimi nafurahiwa sana kuona rafiki yangu Odinga ambaye mwongozi wa hawa.
Kenya must evolve a system of safeguarding interest of all wananchi throughout the country. I should also like to stress that these coming party elections should not be based on tribal grouping.
Mimi ningesema kama si heshima ya urafiki wetu na wewe Odinga, mimi ningesema utiwe nguvuni leo.
Marehemu Jaramogi Oginga Odinga alipojiuzulu kama makamu wa rais wa taifa la Kenya, Jose Murumbi ndiye aliyevaa kiatu chake Jaramogi hadi mwaka 1967 alipojitoa kupasha njia na nyota ya Moi kuanza kung'aa. Rais wa kwanza wa taifa la Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta alikabiliana na mahasidi wake wa siasa na changamoto ambazo ni za kukatisha tamaa kutoka viongozi waliotaka katiba ifanyiwe marekebisho wakati huo, akiongozwa na Kihika Kimani, Njenga Karume na Jackson Angaine. Nia ya waliotaka kukarabati katiba ilikuwa fiche. Ukweli wa mambo ni kuwa walitaka kuzuia Daniel Toroitich arap Moi kurithi Mzee Jomo Kenyatta, ila hawakufanikiwa. Usikose kuungana nami mwanahabari wako Kibara Shadrack katika sehemu ya pili ya makala haya ya Siasa Kenya, ili ubaini kipi kilitokea baada ya mavutano makali ya kutakikana kufanyiwa marekebisho kwa katiba na suala zima la kurithi hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kibara Shadrack, makala ya Siasa Kenya.